Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kweli kuna gumzo ambalo limeweza kuibuka na sisi tukaona why tusizungumze na wewe. Kwa nini tu tufurahi wenyewe? Kwa nini tusimsogezee mwanafamilia wa 2gether Online ili aweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea, au sio?
Ya kabisa.
Ya, sasa Tanasha bwana, hii kwanza ni picha ambayo imepostiwa jana, lakini kama tunavyofahamu kwamba kuna huyu mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Jihani Mark ni moja kati ya watu ambao walivuma sana kipindi cha nyuma kwamba bwana Jihani yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, Chibde Chibdenga Simba kutoka Mbuga Tandale. Alafu design kama alishawahi kuwa Miss mwaka 2014 sijui 14, I don't know.
Ya, shaikuwa Miss 2016, 14.
Unaona, lakini alishawahi kuwa Miss Bongo. So Jihani bwana, baada ya hizo skendo kuwa zimevuma sana, wengi kwenye vichwa vya habari walikuwa unakuta mrithi wa Tanasha Donna Oketch Jihani afunguka mazito kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini aliweza kufanya interview moja hivi na akasema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ni marafiki, ni washikaji wa muda mrefu, kwa hiyo swala zima la mapenzi halipo.
Kaji.
Na akawa anasema kwamba kwa hiyo tusubirie, labda wakawa wanaulizwa design kama anategwa tegwa kwamba kwa tusubirie kwamba tutakula ubwabwa lini bwana, akasema hapana bwana, mimi sihusiki. Akasema ah bwana, hebu tuweke wazi design kama akawa anachenga chenga, lakini anacheka. So watu kutokuwa na userious ule, si unajua tena Watanzania wanatafasiri vitu juu kwa juu.
Yeah.
Wakikuona kwamba labda unaongea uko serious, basi watu wanajua kumbe kula hapa hivi hamna ukweli.
Wanajua hapa hamna ukweli wote.
Lakini unapoongea unacheka cheka na nini, watu wanasema aha, inawezekana kuna ukweli ndani yake. So Jihani ni moja kati ya wadada ambao ye pia aliweza kusema kwamba anafahamiana sana na Tanasha.
Kabisa.
Anafahamiana sana na Tanasha, unaona, na akasema kwamba kuna one day walishawahi kutana na Tanasha wakabadilishana na namba na nini, so ni mtu ambaye anamfahamu kama mshikaji wake.
Kweli.
Sasa tunashangaa na kimekuja kushangaza sana watu. Unajua Jihani alikuwa ni mtu fulani wa ku like kwenye picha za Tanasha Donna Oketch, lakini leo kaenda mbali zaidi mpaka kuja kucomment.
Yeah.
So baada ya kucomment pale, wajumbe ni wengi wamekuja kumiminika, wanasema kwamba ni mtu na mke mwenzie wanachati, ni mtu na mke mwenzie wanachati. Kwa design kama huku kwenye gulupu hili la Tanasha design kama kuna Jihani sasa hivi, kuna Tanasha Donna Oketch, kuna Hamisa Mobetto, kuna Husna Maulidi, kuna Wema Isaac Sepetu, kuna Mange Kimambi, wenyewe wote wako upande huu ambao ni wa Tanasha Donna Oketch. So Tanasha akaposti picha yake kipole tu kinyonge kama ambavyo unaiona, na akasema kwamba nadhani hii picha imechelewa sana kupostiwa. Nadhani hii picha imechelewa sana kupostia, ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kukiandika, alafu akaweka kama vimoji fulani vya kukunja mdomo kwamba hii picha imechelewa sana kupostiwa, alafu akakunja mdomo na kuvaa miwani mieusi.
Kweli.
So Jihani bwana akajitokeza na kuja kudondosha komenti yake ambayo kwa kweli imeshangaza watu wengi sana, na baada tu ya kudondosha ndo stori bwana zikaanza tena kupatikana. So unajua tena maneno wa Tanzania, yani kitu kidogo tu kinazaa vitu vikubwa sana. Jihani yeye amekuja kucomment maneno mawili tu akasema no,
Afu akaweka moto
akafa akaweka moto kwamba hii picha bwana haijachelewa kupostiwa, hapana. Alafu akaweka vimoji fulani vya moto na Tanasha Donna Oketch hapa akaja akajibu kwa kuweka na akacheka kwanza ha, alafu akasema I love you so much na akatuma kabus na akatuma kale mwa alafu design kama kakaenda kwa mwanadada Jihani.
ya moto. Malove, mapendo
Maana yake inavyoonekana ni kwamba Jihani pia pamoja na Tanasha Donna Oketch ni watu ambao wako fresh, wako katika relationship ambayo ni nzuri kabisa, ni tofauti na watu ambavyo wanadhania.
wako fresh. Of course, kwa wale ambao wanakuwa wanasema kwamba Diamond yupo na Jihani, Diamond yupo kwa kama kwa Diamond kama basi kutupoteza kwa sababu yupo na mara na Jihani. Jihani anaulizwa wewe unapewa na nani mialiko, alisema Esma au Diamond mwenyewe. Kitu ambacho kilinishangaza mimi toka siku ile aliposema kwamba toka kipindi kile Zari yupo, ile Zari mara kwanza anafanya ile Zari White Party Mlimani City, na yeye huyu mdada alikuwepo.
Pale Mlimani City pale.
Nikagundua kitu fulani, sema huyu mdada basi ana ukaribu na Diamond kitambo sana, kwa sababu sio wa sasa hivi.
Sio wa sasa hivi. Sema sasa hivi amekuja kuonekana Diamond yupo katika tukio fulani la usingo.
Yeah.
Ndio maana watu wakaanza kuunganisha doti.
Kwa hiyo wakaanza kuunganisha
Mbona huyu tunamuona Gonaga? Alafu aga anawaka. Unajua huyu dada amekuja kujulikana ni kwamba kwa sababu Ni mdada ambaye aga anapendeza kwenye event nyingi sana waga anajiachia, anapendeza nini.
Kwenye event anapendeza sana.
So ukiangalia kama ile event ya Zuchu pale Mlimani City pale alikuwa amependeza sana, ambapo alikuwa anaanza Wema Sepetu kwa kupendeza, anafuata yeye au yeye anaanza alafu Wema Sepetu.
Ya Zuchu Mlimani City alikuwepo. Anakuja yeye.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao alitajwa kwamba alikuwa amependeza mno siku hiyo, ndio maana akatokea kujulikana mno kwa watu.
Okay. Na alafu kitu kingine ambacho kilisababisha hadi huyu mwanamke aanze kumhusisha kwamba ana mahusiano na Diamond ni baada ya kupostiwa na Esma Platnumz, alafu akaja kupostiwa na Mama Dangote pia.
Okay.
Kwa hiyo akaonekana, alafu tena kwenye event mbona waga tunamuona sana, umeona?
Okay.
Kwa hiyo watu wakajua kwamba huyu atakuwa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya yeye na Diamond. Alafu kingine tena kuna mwingine alikuja akasema kwamba niona posti moja aliposti akasema kwamba huyu mwanamke bana sio wa Diamond ila ni mtu wake na Sallam SK ambaye ni manager wa Diamond.
Okay.
Kidogo nikaanza kuhisi kuna kweli ndani yake, labda huenda kweli huyu mwanamke atakuwa ni wa Sallam SK, kwa sababu hata pia Sallam SK kitambo sana yupo WCB na hizi matukio yote anakuwagepo, matukio makubwa anakuwepo. Kwa hiyo mwanamke anakuwa ni rahisi sana kupewa mwaliko. Kwa hiyo Diamond anakuwa anampa kama vile shemeji yake. Umeona?
Una uhakika lakini wewe?
Nikaguess tu hivyo, ila kuna mtu alisema kwamba hivyo, mimi kahisi labda ni hivyo, sina uhakika kwamba ni kweli ni mtu wake na Sallam SK au ni mtu wake na Diamond, sina uhakika kwa sababu Diamond hajathibitisha.
Okay.
Jihani mwenyewe aliweza kuulizwa na akasema kwamba yeye hayupo, yani hana uhusiano na Diamond, ila tu ni washikaji wanajua, kwa sababu wanafanya kitu kimoja, wote ni watu wa burudani. Kwa hiyo wanafanya, wako kwenye category moja, wanasapotiana, lakini sio kwamba yeye na Diamond ni wapenzi, hapana, alikataa. Kwa hiyo hata kama basi sio kutoka na Diamond, ninaona vile Diamond anajitahidi sana kuwaweka watu wa karibu sana, kwa sababu tunamuona Jihani yupo na Tanasha. Tanasha ana comment kwa Jihani, Jihani ana comment, Tanasha ana comment, maana yake ni ushikaji ambao uko fresh, yani kiroho safi, hamna ugomvi, hamna chuki.
Kwa hiyo unahisi kwamba Jihani ameletwa kwa Tanasha na Diamond?
Hamna. Jihani anakwambia yeye alikutana mara ya kwanza na Tanasha ilikuwa ni saluni.
Okay.
Diamond alikuwa amemleta saluni Tanasha, akamkuta mle na yeye alikuwemo, wakapiga story mbili tatu, baadaye akawa wamebadilishana na namba ya simu. Kwa hiyo ikawa ni ushikaji ambao wana chati mara moja moja, lakini sio ushikaji wa kivile sana. Umeona? Kwa hiyo wana ushikaji wa namna wa aina fulani hivi, lakini sio ushikaji wa ule tuseme too much, yani ni my friend. Umeona?
Okay. So unaona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Jihani, have you seen kwamba have seen you before? Ah, wow. I remember. Kuna kwamba you are the one who was late to post it. Kuna mwingine anasema kwamba una chati na mke mwenzio au sio? Wote bwana amesha date na Diamond Platnumz. Unaona ndo yale ambayo tulikuwa tunazungumza kwamba wanatokea watu wanasema kwamba bwana vipi, mbona naona una chati na mke mwenzio bwana.
Kwamba wanatokea watu mle katikati na mke mwenzio.
Kuna sasa kwamba wewe umesikia wapi kwamba Jihani ni mke mwenzio na Tanasha Donna Oketch?
Okay.
Kuna sasa kwamba Jihani smart woman support each other. Anasema kwamba this means a lot, cheers. Kwamba mwanamke ambaye ni smart, mwanamke ambaye yuko vizuri kiakili, kimwili na nini, siku zote aga anasapotiana na mwanamke mwenzake.
Okay.
So anasema kwamba hii hapa hivi ina maana kubwa sana.
Mwenzie kweli.
Cheers. Kuna mwingine anasema kwamba si watu wanapendana, uadui jamani. Hata naona wameshinda shetani kwa kuwa na roho chafu. Mwingine anasema kwamba ni noma sana, I love you so much Jihani. Kuna mwingine anasema kwamba wewe umeulizwa kwamba Jihani anachati na mke mwenzie ambaye ni Tanasha. Unasema kwamba Tanasha, hivi sisi binadamu wenye roho mbaya wa Insta, kwa nini hatupendi amani? Sasa sasa zote anasema sasa zoye sijui ndo nini.
Tunapenda watu.
Anasema kwamba tunapenda watu wachukiane, wawe maadui. Tanasha wakomeshe wenye roho mbaya wa Insta, wasiopenda happiness za watu. Hamisa Mobetto nasikia, Hamisa Mobetto masikia, sijui ndo nini, shogako wa Kijaluo. Hapa sijui anamaanisha nini, lakini naona hapa kwa ufupi ambacho kitu ambacho kakiandika ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana awakomeshe wale wenye roho mbaya wa Insta, wenye chuki, unajua zile.
Kwa nini wale watu ambao wenye chuki wasiwabembeleze kabisa.
Unajua kuna watu ambao kazi yao ni kuwasema wenzao vibaya, au sio?
Sure kabisa.
Ya, ni kitu kama hicho hapo hivi. Bwana, wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.